Sunna za Ijumaa ni kukata kucha kwa yule ambaye kwamba ataweza. Na kukata kucha inapendekezwa kuwa siku ya Alhamisi ama siku ya Ijumaa ama siku ya Jumatatu, lakini siku zingine haipendezi kukata kucha. Maulama wakatuambia qasul adhafiri yauma sabti akilatun wa fima yalihi yudhhibu albaraka. Kukata kucha siku ya Jumamosi, Saturday, akilatun lilhasanat, ni yenye kula mema, wa fima yalihi, na katika siku inayofuatia ambayo kwamba ni Sunday, yudhhibu albaraka, inaondoa baraka. Wa alimun fadilun yabdu bitilwihima wa in yakun fi thalatha fahdhari lhalaka. Maulama wanachuoni wanakata katika siku ya Jumatatu, lakini ikiwa mtu atakata katika siku ya Jumanne, Tuesday, fahdhari lhalaka, chunga usije ukaangamia. Kisha akasema wayurithu sua fil akhlaqi rabi'uha, na inaleta tabia mbovu mtu anapokata katika siku ya Jumatano. Wa fil khamisi alghina liman salaka, na kukata siku ya Alhamisi inaleta utajiri. Walilmu walhilmu zida fi urubatiha anin nabiyyi ruwina faktafu nusuka. Na yule ambaye kwamba atakata siku ya Ijumaa basi atapata ilmu, atapata upole, atakuwa si mtu wa hasira ama kukasirika haraka sana. Kukata kucha siku ya Ijumaa ni mzuri, ni kwamba inakupelekea kupata elimu na kupata upole na hilmu. Kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam vile vile akatufundisha kukata kucha katika siku ya Ijumaa.
Makhurafi wanaopenda sana kutishia watu, sijui kwa nini, subhanallah, jambo la ajabu sana. Alafu mujtamaa wetu wa ajabu, ukiwafundisha jambo katika dini la kuwafanyia wepesi walalamika, ukiwapa uzito wengine ndio wafurahia, na ukiwaambia yale ambayo ni sawa wao wakaona ni uzito kwa wao, utawasikia wafanya dini nzito. Sasa kama hili waambiwa hivi ndio sahali, hataki, yeye ataka uzito. Akiambiwa kile cha uzito ndio kubali. Alafu watu wa kwetu wapenda mambo ya ajabu ajabu tu, yeye apenda jambo la ajabu ajabu hivi ndio wapenda wao. Kuna clip moja mmeona mmoja khurafi kuhusu kukata kucha, sijui ukikata kucha siku ya Jumatano utafanyika hivi, ukikata kucha sijui siku ya Alhamisi. Pumbavu na utoa wapi huo? Ahadith mawdhu'a mukhtalaqa makdhuba, maneno ya uongo mwatishia watu tu. Kata kucha utakavyo, usiku mchana utakavyo, kata kucha. Kucha ndefu bwana, ukiambiwa kucha zako zishakuwa ndefu, kata bwana. Ati ngoja ngoja nitaongojea mpaka siku fulani, maana yake naambiwa nikifanya hivi nitakuwa maskini. Nikikata kucha usiku nitakosa customer asubuhi. Wengine waambiwa hivyo, haifai kukata kucha usiku kwa sababu ni ukorofi sijui nini. Hai, hizi khuzabalat na khurafat sijui watu wataziwacha lini. Sasa wewe wajaribu kuambia watu kuwa haya mambo hayamo katika dini, subiri matusi. Subiri. Nini bwana? Kila kitu hakuna. Anda kakati kucha Alhamisi basi. Ngoja Alhamisi to kati kucha. Wacha uchafu wewe. Ikiwa kucha zako zimekuwa ndefu kata wakati wote, ni usiku, ni mchana, alfajiri, jioni, ya dhuhuri, wakati wote kata kucha. Hakuna mahali popote sheria imekuja kuwa wakati huu haifai kukata kucha. Hakuna kitu kama hicho. Isipokuwa ikiwa kwenye ibada, ha? Ni muhrim, na masala mengine. Akiongea atakuja, je, ukiwa muhrim? Nataja basi ukiwa muhrim hufai kukata kucha pale tu. Lakini ukimaliza ibada yako kata kucha. Zile siku 10 za Dhulhijja umenuia kuwa utakuchinja, zuia. Na bora zaidi kabla hazijaingia zile siku 10, kama watakukata kata pale kabla hazijaingia zile siku 10. Kisha zikiingia zile siku 10 jizuie mpaka ifikie Eid. Ukimaliza kuchinja kata. Umechinja mchana, umechinja usiku, ule muda ambao wa kuchinja kata kucha wakati wote. Mfano unawapa tu, yani kuwa watu wetu wapenda kufanyiwa uzito katika dini, wakiletewa wepesi hulalamika sana, na wala ule uzito hawauwezi. Nasallallahu alaihi wassalam.